Aprili 30 mwaka 2017. Tumekuandalia habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia habari za michezo na burudani, na pia mtazamaji utapata fursa ya kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Unaweza pia kushiriki nasi kwa kututumia ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Naitwa Anna Mwasioke, karibu. Rais Dr. John Magufuli amemwagiza kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuchunguza mkataba baina ya manispaa ya Moshi na wakala wa maegesho ya magari mkoani humo ili kujua uhalali wake, kwani kumekuwa na ubadhirifu mkubwa wa upotevu wa mapato yatokanayo na makusanyo ya maegesho hayo. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali mkoani Kilimanjaro.
Angalia huo mkataba wa parking wa hapa Moshi, kama kuna ufisadi wowote peleka mahakamani. Lakini haya ya administration wakayangalie, wasinyanyase watu. Huwezi ukamwona tu hata shehe ukamwona mzee unafunga gari lake, mchungaji na kora yake unafunga tu, ni ushetani. Sasa saa nyingine wanajisahau kwamba wale vijana wanaofanya hiyo kazi wakaheshimu utu wa Watanzania.
Mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Michael Mwandezi kutoa kibali cha ujenzi wa kituo cha uchunguzi wa maradhi kilichoombwa na mwananchi mmoja mkoani humo ili aweze kuendelea na ujenzi huo kutokana na kutopewa kibali hicho kwa muda mrefu.
Ambaye anazungusha watu kutoa kibali, huyo ofisa ardhi kwa nini aendelee kuwa hapo wakati mkurugenzi una mamlaka kupitia sheria namba 7 ya kumfukuza mtu na kumsimamisha? Na mtu wa namna hiyo utakayeamua kumsimamisha, madiwani waking'ang'ania kukusimamisha wewe, na ivunja hilo baraza la madiwani, kwa sababu ninafahamu kuna wakurugenzi wengine mkitaka kuchukua action mnatishwa na madiwani. Chukueni maamuzi ya kuwasaidia Watanzania wanyonge.
Magufuli, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine watawaongoza Watanzania katika sherehe ya wafanyakazi Mei Mosi itakayofanyika kitaifa huko mkoani Kilimanjaro hapo kesho.